My baby.
Yeah, your baby.
No.
Hata umwangalii uko tu.
No, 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 no. Huyu hata hanifanani. No, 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 no.
Ah.
Nakaa poa.
Ewe, mambo imechemuka. Watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi, namshukuru Mungu kwa pale ametoa alifikisha. Siku ya leo tumekuja hapa kupokea huyu mwanadada. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko salama, labda wewe.
Wah, naona ushafika. Sijui na huku hata unajua hata huku ni mbaya. Ha, songa nisikuguze.
Naona.
Haya, hebu twende hivi uniambie hali vipi kwenye umetoka.
Ah, penye nimetoka hali iko poa. Siwezi complain. Nimefika. Hey, niko wapi? Niko kwa country yangu.
Karibu Kenya, karibu Kenya.
Asante sana.
Mafans, sijui sauti kaa itasikika, lakini due to public demand tutang'ang'ana tu tuone venye mambo itakuwa. So karibu Kenya, huku mvua inanyesha venye inataka.
Sasa ndio nilikuwa nimeambiwa.
So baba mtoto wako wapi? Sababu umesema nasikia ukisema baba mtoto.
Ako huku hivi cause alikuwa ameniambia amefika, nikamcall nikamwambia nimefika, akaniambia anakuja, so sijui ako wapi. Yeah.
Mtoto wako how old? Mtoto nimefika huku mtoto wa leo ni maajabu. For the first time by the way. Nimekujia airport mtu ako na mtoto na by the way, hebu waelezee ulinipata aje before story mingi.
Okay, nilikupatanga online YouTube. Nilikuwa naangalia angalia cause kuna vitu nataka uniangalilie. That's why nikakutafuta, nikatafuta namba yako, nikakwambia nitakuja ndio tuone juu kuna vitu haziendi poa venye nilikuwa natarajia. Yeah, that's why nikakutafuta.
Ni nini haswa yenye haiendi fiti? Sababu mimi uliniambia siku fulani ndio nakuja Kenya, make sure utakuwa hapo na nataka pia unisaidie na sijui sababu by the way, kuna mtu alikuwa ananisaidia kutoka huko ndani amekuja akamwachia pale, so mimi nikaenda nikamchukulia hapo, na sababu masaa ndio hakuna.
Yeah.
Saa hii tunaelekea moja kwa moja tuone venye mambo itakuwa. Mrembo wetu ndio huyu. Hebu waambie jina. He.
Oh, kwa jina naitwa Grace.
Wah.
Yeah, nimekaa German for 5 years now. Nilienda huko kitambo. Unajua watu wanashangaa nimepata mtoto aje. But babangu amekuwa akikuja huko kututembelea, anarudi. Alikuja last na akatuacha huko. So nimekuwa nikapata ball, nimekaa nayo nikazaa, hajaiona mtoto. So the main reason ya kukuja kwanza kubwa ilikuwa nilete mtoto nyumbani aonekane na wazazi wangu, pia na watu wa home na pia babake amuone. Hiyo ndio ilikuwa main reason ya kukuja, na pia niangalie project yangu inaendelea yenye sijakuwa ikiendelea venye nilikuwa nataka ama venye nilikuwa natarajia, si venye imekuwa ikiendelea. So nataka pia niangalie nione kama iko poa ama haiko, sijui.
Ah, umesikia mrembo ametoka German, lakini sa cha kushangaza amekuja na mtoto. Hebu tutafute place fiti tunaweza chill. Tuongee.
Yes, hadi babake
Hii story ni tamu, hii story ni tamu. Sasa babake anajua mtoto, sasa mtoto umesema baba nini?
ni wa babake bado, lakini babake ako huku Kenya. Alikuja last year but one. So tumekuwa tukiongea, nikamwambia venye mambo ilibaki, venye alitoka huko, akakubali, hajakuwa na complaints. Akakubali, akaniambia tukikuja tutaongea. Sasa ndio tumekuja, tunamngoja tu maybe akuje tuone venye atareact, but hajakuwa na shida yote.
So,
Yeah.
So umesema babake alikuwa Germany pia.
Yeah, tulikuwa na yeye anakujanga to visit akirudi. Cause mimi nimekuwa job, yeye amekuwa huko.
But tuseme place yenye hakuna jua sababu twende hii side, twende hii side sababu naona director anatuelekeza kivingine. Wa? Sijui hapo hapa itakuwa fresh hapa, tunaweza bongea hapo hivi.
Oh, pia, oh, hapa hivi.
Wa? So babake amekuwa akikuja kumtembelea.
Amekuwa akikuja kututembelea na anarudi anatuacha tuko.
Hebu nikusaidie mtoto mwenyewe, alafu pia na wewe unisaidie hii mic.
Oh, thank you. Yeah.
For the first time nimeshika mtoto kutoka Germany. Tena nika cute na kametulia vibaya sana.
Oh, thank you, thank you. Yeah.
So babake amekuwa Umesema babake mara ya mwisho alikuwa huko lini?
Alikuwa last year but one, alikuja tukakuwa na yeye, tumekaa hapo na yeye, alafu akarudi huko. After sasa amerudi, mambo ikaharibika, lakini nilimwambia yeye hakuwa na shida yote, akasema ni sawa. Yeah.
Mtoto anaitwa nani? Huyu malaika anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Angel.
Malaika anaitwa nani?
Yeah.
Na yeye ni kasupu.
Angel Bashir. Bashir ni baba yake. Yeah.
Oh, kwani Bashir, director Bashir anakuwa Bashir ni
Ni baba yake. Hiyo ndio jina ya baba yake.
Bashir, hiyo ni hiyo ni jina gani?
Hiyo ni jina ya huko Western.
Ama
Unajua anapeanga watu majina ngumu ngumu sana. Yeah. Sa ni huko Western.
Da. Akio, hii mtoto wa wenyewe. Wah, haidhuru, wacha tutulie tulie tukingojea mzee.
Yeah.
Otherwise jamani, umesema kumekuwa kifete?
Ah, kwa fiti kabisa, tuwezi complain.
So umepanga kurudi lini?
Okay, unajua nikikuja sija book ticket ya kurudi because sijui mambo zenye nakuja kuangalia nitazikutaje. So sijui zitateka how long juu niko na project inaendelea. Nataka pia nione, nataka pia kuenda ushago niangalie baba. Mzai kutoka niende tuliongeongea naye kidogo, akaja kuwa akipatikana venye nimekuwa nikitaka. Nikiulizia anyone of my family ananiambia ako atamtafuta nipigie simu, huyu anaenda hivyo, nikimpigia tena hiyo story inakaa ni kama hawataki. So nataka pia nitafute babangu, so niko na shughuli mingi. Pia mamangu tumekuwa tukiongea vizuri, but venye nilimtajia niko karibu kukuja, kuna venye communication imekuwa haiendi poa. So pia yeye nataka pia nimtafute, so niko na mambo mingi. Pia baba mtoto ni mara yake ya kwanza kuona mtoto wake. Nataka pia najua imekuwa mingi huko kwenu, ni kama mvua inakaa.
Huku mvua huku iko karibu ku nini?
Ni kama mvua inakuja kidogo.
Mvua huku iko karibu, iko karibu sana, inaweza anza kunyesha anytime from now.
Itaanza anytime, ndo naisikia kanjoto kako mingi sana. So ndio niko na mambo mingi.
So kuna kitu hapo sijaelewa. Unasema stories za mzae haujakuwa ukicommunicate na yeye vizuri.
Mzae venye nilienda miezi ya kwanza mbili tulikuwa tunaongea vizuri. Nikipigia madhe wako pamoja, but kuna venye ilikuwa inaenda nampata, saa zingine simpati, so sijui alienda wapi. Namba yenye alikuwa anatumia, though alikuwa na kale kasimu kadogo, sijui simu ilienda nini cause yapatikanangi. So nikireach anyone anitafutie yeye, ananiambia nikimpata tutaongea, hiyo story inaenda hivyo. So sijui mzae ako aje, na pia nataka kumuona pia kuangalia project. So niko na mambo mingi, that's why sija book ticket ya kurudi. So siko sure narudi lini, but hizo shughuli zikiisha naweza book. Yeah.
Karibu Kenya, karibu Kenya.
Asante. Asante sana.
Kenya huku hakuna matata. Watu wangu mkiangalia tuko Jomo Kenyatta International Airport. Unajua kuna watu wengine wanaweza shangaa huko ni wapi? Na mtoto anaweza anza kusikia njaa saa hii, ameanza kulia. So director, wapige 360 waone place yenye tuko, ndio wasianze kusema ho, hii place inaitwa Jomo Kenyatta International Airport, watu wenye wajui. Na mambo ni yelele, mambo iko hivyo. So wacha tuone.
Hadi baba mtoto mwenyewe ndio ule sasa.
Allah Allah Allah, sasa huyu ndiye ni Bashir.
Ndio Bashir sasa, yeah, ndio huyu mwenyewe.
Unasema Bashir mwenyewe. Acha tuone, acha tuone mzae wenye atasema sababu we.
Ndio, yes.
Look good. I've really missed you so much. Nakaa poa.
Ewe, mambo imechemuka.
It's for you, niko poa.
Thank you.
Jamani, imekuwaje?
Niko poa.
Ah, but you didn't inform me ati unakuja. Huku niambia, hata hujanipigia, you haven't texted me.
Ah, nilikwambia. No, nilikuwa nimekwambia nitakuja, but nikakwambia usiambie anyone.
Bro, unaongea na sauti ya chini, hebu tukaribie, hebu acha nikaribie hapa.
Oh. So, hope hujaambia mtu yeyote nakuja cause yote from my family, cause sijaambia anyone, ni wewe peke yako unajua.
No. No, no, no baby, sijaambia mtu.
Cause kuna vitu nataka kuona vinaendelea aje juu. Mambo imekuwa tu weird. So niambie madhe niko karibu kukaa.
Sijaambia mtu. No, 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 asijaambia hata mom.
No, otherwise umekuaje?
Nimekuwa poa.
Here is your baby.
Here's your family bro.
Yeah, here is your baby.
My baby.
Yeah, your baby.
No.
Hata umwangalii uko tu.
No, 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 no. Huyu hata hanifanani. No, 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 no.
Ah.
No.
Really?
Bro, umeanza kukataa mtoto na hata nini?
Hadi hatujafika kwa nyumba we.
No, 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 no.
Maajabu hayo. Ah.
No, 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 no. This is not my child.
Bro.
No.
Si hata ungeshika mtoto
No.
Hata mtu ushika
mni usikie.
No.
anaangalia kidogo hadi maybe damu zitafurutana.
No, this is not my child.
Wow.
Wewe ndo unajua baba mtoto, huyu si mtoto wangu.
Hey.
Bro, kwa nini unasema usi mtoto wako? Karibia hapo, unajua kuna jua. Mtoto asichomwe na jua.
No.
Unasema aje usi mtoto wako bro?
Hanifanani bro, hata hatufanani.
Sasa kufanana aje? Mtoto
I doubt.
Mtoto mdogo
si lazima akufanane bwana.
No. Huyu anajua baba mtoto ni nani.
Unakataa mtoto na tumekuwa tukiongea, unakubali kila kitu.
Fly fly.
Sasa ndio unakataa ama huko una expect ya kuja?
Lazima ni prove mtoto ni wangu.
Bro, karibia hapa bwana.
Haina shida, mimi niko ready.
Lazima ni prove.
Unakataaje mtoto mara ya kwanza bwana?
Unakataaje mtoto? Imagine, na tumekuwa tukiongea na yeye kutoka atoke huko
Eh? Hebu kwanza mshike. Hebu nini, karibia hapa bro.
kila kitu.
Hapo kuna jua bwana.
Na hajaikataa by the way.
Utachoma mtoto.
Mbona nakataa sahii?
Hmm?
Mbona na react hivyo?
So umekuwa ukimwambia story na mtoto?
Yeah, hadi kutoka atoke huko nikamwambia kuna venye mambo iko, niko na ball. Akakubali, hakuna kitu alikataa. Tumekuwa tukichat, tunaongea kwa simu, namuonyesha. Hadi saa hii sasa nashangaa mbona nakataa saa hizi. By the way.
Bro, kwa nini unakataa mtoto?